Wanachama wa CHAWAMATA waendelea kupata ajira kupitia chama chao.
Kwa majina naitwa Musa Abdalla Omari, ni maarufu sana Al-Ustaz Musa. Nazungumza nikiwa hapa FAO, hapa opposite na Azam Tazara. Hapa tumekuja kufata gari ambazo ni gari mpya za aina ya FAO na ni kwa ajili ya kwamba tumeshaingia tayari katika mchakato wa ajira. Labda cha kutaka kuzungumza ni kwamba ni muda mrefu ambapo tumekaa bila kazi katika nchi hii. Wakati huo kwamba zikitokea tu zile pisi za hapa na pale ambazo unapiga mtu za muda mfupi, hizo tumepiga, lakini sasa tukihangaika kwa muda mrefu kutafuta ajira ya kudumu. Mungu amejalia kwa kuwepo CHAWAMATA pia. Mwenyezi Mungu azidishie sana viongozi wetu, lakini CHAWAMATA kwa ujumla, maanake wanachama ndio ambao wanakihuisha sana chama kwa namna kubwa sana. Hivyo hao ndio wakushukuriwa zaidi. Viongozi ni watendaji tu ambao sisi tunawatuma, lakini kwa namna ambavyo tumewatuma wameonyesha wajibishaji wao kwa namna ambavyo wameifanya hii kazi kwa uadilifu sana, kwa uweledi mkubwa mno, kwa namna ambavyo sisi ambao ni wanachama lakini tumepitia katika prosesi ambazo hata kwenye ajira nyingine hatukuweza kuzipata hizo. Tumekuja kwa wanachama wakati tutangaza hizi ajira, tumekuja tukaja tukaleta application zetu kwa utaratibu ule ambao umewekwa, na baada ya hapo ni kwamba tulikuja katika hali, tuliitwa katika hali ya usahili ambayo ni interview. Tulipita katika interview tena bila ya upendeleo, kwa sababu na hivi leo ni kwamba tayari tumeitwa, tupo hapa FAO kama mnavyoona hivi kwa ajili ya kuja kuchagua gari mpya ambazo tayari ni ajira hiyo. Kwa hiyo hii jambo lisiwakatie tamaa wale ambao walikuwa hawaamini, sasa waamini. Mimi nazungumza, mnanijua, wengi wenu mnanifahamu. Ajira hapa zikiwa tayari zitatoka katika hali ya uadilifu, zinapatikana na hazina shaka yoyote. Kwa hiyo wale ambao bado wawe na subra kwa kipindi hicho ambacho hawajapata hizi ambazo tumepata sisi, waamini kwamba na wao itafika mahali wakati zikitangazwa tena hizi nafasi wajitokeze kwa nguvu sana na wasianze kubeza mambo haya. Hii ni ajira mzuri. Leo watu 50 ukichanganya na 40, watu 90 wa Kitanzania wakiwa wapo katika ajira ni jambo dogo. Hii ni kusema kwamba tayari si wenzenu mnavyoona sasa hizi tumekuja kuchagua gari zile pale mpya, kila mmoja atachagua gari yake na tayari ni ajira hii, tayari tunaendelea kuwa katika mchakato huo. Hakuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kutupa viongozi waadilifu kama hawa wa CHAWAMATA ambao wanafanya kazi zao kwa uweledi sana, kazi wanafanya kwa sifa kubwa sana, wana uongozi wa kweli ambao ni umetukuka sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Jumanne Temba. Kiukweli nilileta barua zangu CHAWAMATA kwa ajili ya maombi ya kazi ya Trans Africa kwa muda mrefu, na tukaja tukaitwa kwenye kufanyiwa testi ambayo pamoja na interview. Ikawa ni muda mrefu zaidi ya miezi 4 iliyopita, lakini hatimaye leo tumeitwa kuja kuchukua magari, ambapo ni kitu ambacho tulikuwa hatutegemei. Hivi ndio tuko FAO hapa, tumekuja kuchukua magari mapya kabisa, tunapeleka Rwanda kwa ajili ya ajira ya Trans Africa. Na mimi kama unavyojua nilikuwa sina kazi ndani ya mwaka mzima, lakini leo imefahamika hivi. Hivyo nawaambia madereva wenzangu ambao hawana kazi au wale wenye kazi vile vile, wawe kipaumbele sana katika kuingia katika, wawe kipaumbele katika kuingia kwenye chama hichi ili waweze kupata fursa mbalimbali kama hivyo kupata kazi na vinginevyo. Msizarau, hivi vitu vipo na ni vya kweli. Kama hivi ni leo hii, sio kuwa ni kesho ndio tunachukua gari hapa na tunaondoka. Kitu safi kabisa.
Je, unafikiri hii kazi ya Transafrica itabadilisha maisha yako?
Ni kweli kabisa. Mpaka hapa sasa hivi nishajua kabisa itakuja kunibadilisha, kwa sababu ni kwamba kila kitu tumeshakubaliana na mambo yote yanaenda kuwa safi. Mambo yote yamenyooka. Tunaenda kupata ajira ambayo tumesha saini kila kitu. Mambo yatakuwa safi. Sio ile mambo ya longolongo kuwa mtaenda kupatana huko sijui mtafanyaje. Hapa ndio tunachukua chuma tunatembea.
Je, maoni yako ni yapi dhidi ya viongozi wa CHAWAMATA?
Viongozi wa CHAWAMATA kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana, ambayo mpaka sasa hivi kama unavyoona tuko hapa bado tunapambana nao. Yaani wanatupambania jambo letu na bado wana kazi nyingi, lakini wameona ili mpaka lifanikishe tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo wanatupigania sana kwa kila jambo.
Na ndio wao waliotupa mwongozo wa kufanya vitu kama hivi. Kama ni hivyo basi wangekaa kimya wakaendelea na kazi zao na maisha yao, lakini wakaona vijana wao wengine bado hawana kazi, ndio hivyo wametuita mpaka sasa tupo hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Jonathan George Banali, ni mwanachama wa CHAWAMATA. Miezi iliyopita nilipeleka barua zangu kwa ajili ya maombi ya kazi kwa kazi ya Trans Africa. Nashukuru Mungu leo siku imewadia, nimeitwa hapa FAO kwa ajili ya kuchukua hizo gari kwenda Rwanda kwa ajili ya ajira rasmi. Nashukuru sana madereva wenzangu wote, pia na nawasihi kwamba CHAWAMATA ni chama ambacho mambo yake yamenyoka, kuna ukweli tofauti na yale mambo ambayo mnayasikia huko nje. Mimi natanguliza shukrani zangu hata kwa viongozi wetu kwa kukamilisha hili jambo, maana wametutengenezea ajira. Nasema asante sana CHAWAMATA TV.
Kwa majina naitwa Clever Isa Brown, fundi kutoka FAW. Kama unavyoona tupo hapa FAW kwa ajili ya product za magari na vitu vingine vilivyopo kuhusu magari. Faida mojawapo kwanza ya FAW ni gari iliyopo bora, imara na ilipo katika mfumo wa FAW ni yani zimeboreshwa katika biashara. Kwa hiyo yani ukichukua gari ya FAW katika swala zima la spare, kwa upatikanaji wake wa FAW ni spare ni bei rahisi na zipo kwa wingi. Kwa hiyo katika swala la spare utasumbuka. Na pia gari ya FAW ni inahimili na bodi yake ni ngumu na inahimili katika njia zozote za barabara.
Je, unawashauri nini hao madereva waliokuja kuchukua FAW ili zikae muda mrefu?
Madereva na washauri wazingatie service na uendeshaji, na pia inapokuwa tatizo usisite kumwambia bosi, kwa sababu madereva wengi huwa wanasita kumwambia bosi kutokana na kazi. Maana mabosi wengine wanakuwa watata katika swala la service. Dereva usisite kumwambia bosi swala la service, utaposikia utaona tatizo katika gari yako mwambie bosi ili gari iweze kudumu. Gari ni service na utunzaji ni wewe mwenyewe wako dereva na uendeshaji. Kwenye siti za FAW imewekewa booster inayofanya uweze kutembea kwa muda mrefu, usiweze kupata maumivu ya mgongo, ukaweza kujisikia safi na ukakaa kwa muda mwingi kwenye kiti cha FAW, ukaendesha bila kusikia maumivu yoyote. Kwa hiyo gari ya FAW sasa haina shida, ipo sawa. Madereva wapo 20 wamekuja kuchukua gari hizi zinaenda Rwanda, gari zipo bora. Ya, madereva wapo kama 20. Gari hazina shida kama unavyoona, gari zipo safi, gari zipo bomba. Wewe tu utaenda kujionea njiani uendeshaji wako. Gari haina tatizo yoyote, na kama ina tatizo utaweza kuwasiliana na FAW popote ulipo. Unafuatwa kwa ajili ya marekebisho. Hata ikiwa nje ya nchi, FAW ipo kila sehemu, FAW ni ipo kila nchi FAW. Wajiunge, mimi nawashauri wajiunge katika chama kwa sababu wengi wanapata ajira kutumia hicho chama, wengi sana, na gari nyingi za kuja kuchukuliwa hapa, madereva wanakuja ni hao hao katika hivyo vyama.
Kila la heri hao madereva.
Madereva mimi nawatakia kila la heri, Mungu awajalie katika safari yao, atangulie, waweze kufika salama, waweze kutembea vizuri, wasiweze kukutana na kasheshe yoyote, waweze kuangalia tu gari jinsi ilivyo.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed Ngasa. Ni dereva ambaye mwanachama vile vile CHAWAMATA, chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Leo niko hapa nikiwa mmoja kati ya madereva ambao tumekuja kuchukua gari hapa kwenye kiwanda cha FAW kutokana na fursa zilizotangazwa za ajira na chama za kampuni ya Trans Africa ya Kinyarwanda. Kwa tuko hapa kuzichukua hizi gari ambazo tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu kwa ajili ya kuzipeleka Rwanda na kuanza kazi rasmi. Kitu kikubwa nilikuwa napenda kuwashauri viongozi wa vyama vingine ni kuwa wa kweli na kufanya kazi, kwa sababu hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakihitaji. Madereva tunakaa tunawategemea wao katika masuala yetu.